Mtoro TV.
Peponi, watu watakaingia peponi kila wiki watakuwa wanatoka out kwenda sokoni. Kila Ijumaa watu watakwenda out. Wanakwenda kufanya nini? Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhraja al-Imam al-Bukhari fi kitab Badi al-Khalq wa Muslim fi kitab al-Janna an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari, anna an-nabiyya, hakika Mtume amesema, inna lilmu'minina fil janna. Samani nimewahi samani ni Anas, an Anas radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Anas, anna Rasulullah qal, hakika Mtume wa Allah amesema hivi, inna fil jannati suqan, hakika peponi kuna soko. Peponi kuna soko. La ilaha illa Allah. Yatunaha kulla jum'atin, watakuwa wanakwenda kule sokoni kila Ijumaa watu wa peponi. Watu wa motoni huko kibano tu, kibano, wanalia. Subhanallah. Sasa kila Ijumaa Mtume anasema watakapofika kule, fatahubbu rihu shimali, utavuma upepo kutoka katika kaskazini mwa peponi, upande wa lile soko utavuma upepo kutoka kaskazini. Fatahthuwa fi wujuhihim wa thiyaba, utavuma katika nguo zao na nyuso zao. Fayazdaduna husnan wa jamala, watazidi kuwa wazuri sana. Ule upepo ukipita chwap, anakuwa mzuri kinyume na vile alivyokuwa peponi. Fayarjiuna ila ahlihim, ule upepo ukishapita watarudi kwa wake zao. Sasa wanaume hao wanarudi kwa wake zao. Waqad izdadu husnan wa jamala, wamekuwa wazuri sana. Baba mwenye nyumba amerudi, amekuwa mzuri. Fayaqulu lahum ahluhum, wake zao watawaambia, wallahi na apa, kila mmoja anamwambia mumewe, laqad izdadtum husnan wa jamala, ulivyokwenda sivyo ulivyorudi, umekuwa mzuri sana baba watoto, umekuwa mzuri. Fayaqulun, na wanaume nao watawaambia wake zao, antum wallahi, na nyinyi wake zetu, laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamal, baada ya mimi kuondoka hukuwa hivi, mbona umekuwa mzuri baada ya mimi kurudi. Kazi iendelee peponi. Rawahu nani? Rawahu Muslim fi kitab aljanna, babu fi suqi aljanna, hadithi 2833. Kazi iendelee peponi. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah. Hadithi ya mwisho, wa an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu. Sahl ibn Sa'd anasema anna Rasulullah qala, hakika Mtume amesema, inna fil jannati, hakika peponi, la yatarauna alghurafa fil janna, inna ahla aljanna, hakika watu wa peponi, la yatarauna alghurafa fil janna, watakuwa wanaonana nyumba zao. Watu wa peponi watakuwa wanaona ile mi apartment ile, Waarabu wanasema shuga, watakuwa wanaona zile apartment, kama tarauna alkaukaba fi samaa, kama tunavyoangalia mwezi na nyota. Yani wewe uko hapa chini, kuna mwenzako unamwangalia yuko juu. Ina maana huyu alipokuwa duniani ana shughuli kubwa alimfanyia Allah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alafu yule wa pale unamwona kwenye nyota yupo zaidi yake, na yule naye yupo zaidi yake, na yule naye yupo zaidi yake. La ilaha illa Allah. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq, babu sifatu al-janna, hadithi ya 366, wa Muslim fi kitab al-janna, babu tarai ahli al-janna, hadithi ya 2830. Hiyo ni habari ya peponi. Ashabul janna khalidina fiha, wataishi humo milele, wataishi humo milele. Je, Peponi kuna kufa? Je, peponi kuna uzee? Anajibu swali hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abi Sa'id wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma, masahaba wawili hawa, anna Rasulullah qal, hakika Mtume Mwenyezi Mungu amesema, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watakapoingia watu wa peponi peponi kwenye majumba yao, watu wameshaingia peponi, kila mtu kishakabidhiwa mjengo wake, mjengo wake, mjengo wake. Yunadi munadin, atatoa tangazo mtu, atatoa tangazo mtangazaji, inna lakum an tahyau, kuanzia leo mtakuwa mnaishi milele, fala tamutu abada, hamtokufa kabisa. La ilaha illa Allah. Tuko pamoja? Kwa hiyo hata wanawake wa peponi hakuna kukaa eda, eda inaishia hapa hapa duniani. Tumeelewana vizuri? Haya, wa inna lakum an tasihhu, hapo peponi mtakuwa na afya, fala tasqamu abada, hamtougua tena. Hamna corona, hamna stress, hamna vidonda vya tumbo, hamna kizunguzungu, hamna pressure, hamna tumbo sijui kuunguruma, hamna sijui nini vidonda vya tumbo kabisa. Wa inna lakum an tashibbu, peponi mtakuwa vijana, fala tahramu abada, hamtokuwa vibabu tena. La ilaha illa Allah. Peponi miaka 25, 18 mwanangu hapo. Hey, hey. Shughuli. Wa inna lakum an tan'amu, hapo mtaendelea kupata neema, fala tabasu abada, msikate tamaa. Peponi huko. Rawahu nani? Rawahu Muslim fi kitab aljanna, babu dawamu naimu ahlul janna, hadithi 2837. Ndugu zangu, hizi ni neema za peponi. Lakini sasa swali, ili uingie peponi ufanye nini? Manake kuingia peponi ni kugumu sana, lakini motoni rahisi mno. Motoni rahisi sana. Motoni unaingia tena bure bure tu, hata bila jero. Lakini peponi ni shughuli.
Hii ni Mtoro TV.